Taarifa mpya kutoka Dubai imeripoti kuwa Bwana Ramos Abbas ama Hushpuppi, raia wa Nigeria mwenye umri wa miaka 37 ambaye kwa sasa yupo chini ya ulinzi huko nchini Marekani mara baada ya kukutwa na hatia kuhusika kwenye utapeli na wizi wa mitandaoni, yani scammers, huku akiwa amejipatia fedha kwa njia hiyo takriban dola milioni 24 toka kwa wahanga wa makampuni mbalimbali duniani. Ni kuwa mtandao wa INSTAGRAM umetangaza mhalifu huyo ataruhusiwa kuendelea kuitumia akaunti yake ya INSTAGRAM kutokana na kuwa hakuwahi kuviolate sera na sheria za mtandao huo, hivyo akaunti yake haitaondolewa. Ukurasa wa INSTAGRAM wa Hushpuppi una jumla ya wafuasi milioni 2.5 na ndipo mahala ambapo alijipatia umaarufu kwa kuweka picha ambazo zinamuonesha akiishi maisha ya ufahari kuanzia majumba, magari ya kifahari kama Bentley, Ferrari, Maybach na vitu vya thamani kama saa, cheni na shopping za gharama ambazo alikuwa akizifanya na hata kuonekana kila bata maeneo mbalimbali hasa Dubai. INSTAGRAM wamenukuliwa akisema kwamba Hush yupo free kutumia mtandao huo ikiwa sheria ambayo wameiomba kwa Marekani itapitishwa kuwaruhusu wafungwa kwa active mitandaoni. Mara ya mwisho Hushpuppi kutumia mtandao huo ni mwezi Juni mwaka jana, ambapo hakuna post yoyote imewekwa tangu akamatwe huko Dubai, ambapo alikuwa na timu yake wakiwa na dola milioni 41 cash, magari 13, simu pamoja na kompyuta ambazo zilikuwa na email pamoja na mafaili zaidi ya 100,000 toka kwenye makampuni takriban milioni 2 duniani. Kwenye uchunguzi uliofanyika na kuachiwa mwezi Julai mwaka huu ni kuwa Hushpuppi amekutwa na hatia ya makosa hayo na hivyo huenda kaenda jela kwa zaidi ya miaka 20. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.